Hii kampuni ya Music Africa of Canada imekuwa kampuni ambayo inaendesha matamasha nchini Canada kwenye jiji la Toronto, tamasha linalohusisha muziki na tamaduni za Kiafrika. Sasa mwaka 2019 serikali ya Canada ilitoa kibali cha lile tamasha sasa kufanyika kwenye nchi za Afrika kwa lengo la kuleta utamaduni moja kwa moja wa Kiafrika kutoka Afrika kupeleka Canada, kwa sababu Canada ni nchi ambayo ina population kubwa sana ya Waafrika ambao bado wangependa waone tamaduni zao kule zinafanyika ingawa wapo kwenye nchi ambayo haiko Afrika. Kwa hiyo mwaka 2019 baada ya kibali hiko, tamasha la kwanza kabisa likafanyika nchini Ghana. Kule Ghana lilifanyika kwa mafanikio makubwa sana. Baada ya hapo Tanzania tukachaguliwa kuwa miongoni mwa mataifa mengine ambayo tamasha hili lingefanyika, na mwaka huu Tanzania ina bahati ya kupata nafasi hiyo ya kufanya hilo tamasha mwezi Novemba mwaka huu. Sasa tamasha hili lina kusudio gani? Kwanza lina kusudio ya kuwaleta wa Canada kutoka Canada kuja kuungana na wasanii wenzao wa Tanzania hapa kwenye tamasha hilo kubwa litakalofanyika Novemba. Na hao wa Tanzania watakaoshiriki na wa Canada tamasha litakapokuwa linakuja, nao watapata nafasi ya kwenda Canada mwakani Julai 2023 kwenda kufanya nao, kwenda kujiunga sasa na tamasha la dunia. Sasa utakachokiona hapa ni nini? Utaona kwamba wasanii wetu ambao mara nyingi sana sana hii kampuni inajikita kwenye wasanii ambao ni chipukizi ambao bado hawajafika kwenye soko la dunia, watapata nafasi sasa ya kuonyesha vipaji vyao nchini Canada mwakani. Na vile vile wa Canada watakapokuwa wanakuja hapo, nao vile vile wa Canada watakuwa wanapata nafasi ya kuonyesha ujuzi wao na vipaji vyao nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kusudio, ni kusudio vile vile la kuwasaidia wasanii wetu chipukizi na waweze kufika kwenye soko la dunia. Lakini ukiangalia hivyo vile vile kama press release inavyosema ni kwamba tukio hili litagusa na sekta nyingine vile vile. Sekta ya utalii itaguswa kwa sababu kuna zaidi ya Wakanada 10 tunaotegemea waje hapa mwezi Novemba kushirikiana na wenzao hapa. Kwa hiyo Wakanada hao watakapokuwa wamefika watatembelea kwenye vituo vya utalii na vile kupata nafasi ya kutangaza Tanzania kwenye utalii. Lakini sio hiyo tu, utamaduni wetu vile vile sasa utapata jukwaa jingine la kuonyesha kwenye nchi za wenzetu. Sasa siku ya leo ni siku ambayo tunafanya tu utambulisho wa hili tamasha. Mambo mengine yanakuja na baada ya wiki 2 tutaongea nanyi tena vile vile katika kuambia sasa tumefikia hatua gani na tukio litakuwa lini na litakuwaje. Kwa hiyo kwa ufupi sana basi ningependa niishie hapo na niko tayari kuchukua maswali. Maswali yatakayokwenda moja kwa moja kwa Kiingereza atayachukua Peter, yale ya Kiswahili
Thank you very much for your question. So right now, I'm considering that Music Africa is, this is the first time that we're having an operation in Tanzania. I will get advice from the partners that we have. The festival itself, the final event will be held here in Dar es Salaam. But we understand that based on what we're trying to accomplish, talent from all over Tanzania will be interested in having a chance to take advantage of this opportunity. So yes, it's going to be, we're going to try as much as possible to open it to talent from all over Tanzania. However, the final event will be here in Dar es Salaam. Okay, so I'm going to talk about the Canadian side, so what's going to happen in Canada, and then I'll bring it back to Tanzania. So in Canada, the brand name Afrofest already attracts about 130,000 people. So if, irrespective of who is going to perform in Canada, they will get an audience. At least 5,000 people come to watch them perform. Because we've done this for so long, people trust the work that we're doing. Now in Tanzania, we are working to make sure that we're able to invite other major artists for the show, so that yes, we'll have other international artists, major artists that will come by, perform alongside the local artists. That will draw a bigger audience. Okay, thank you very much for your question. That's a tricky one. So as an organization, we are out in the international market. And so we can work with artists in the international market to make sure that they get the maximum opportunity or the maximum benefit from going outside. Now, what we're hoping to do before the main event is To organize a series of workshops, because personally, being in Tanzania within the past few days, I've actually been here twice, and I've realized there's a lot of talent, but sometimes it's some direction, some information that will help locally may help. So yes, we'll organize training sessions for artists, and then internationally we'll also help market these artists. But I'm also calling on the Tanzanian community and the Tanzanian media to help the Tanzanian artists locally, because we can work international, but if we're not based here in Tanzania to push the Tanzanian artists, it is a community support that we're hoping that once they see that these guys have got the talent and they've been recognized internationally, let Tanzania also show them some love. You know.
Nadhani tumefikia tamati ya.